Ruya, imesimuliwa hadithi anna al-ayata lamma nazalat, aya hii ilipoteremshwa akaisoma Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala Adi ibn Hatim, alisema mmoja katika wafuasi wake anaitwa Adi ibn Hatim, ma kunna naabuduhum. Huyo Adi ibn Hatim alikuwa ni Mkristo, akaiona haki kwenye Uislamu akasilimu, kwa hiyo akawa ni sahaba mfuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini maneno mengine yanokuja kwenye Qur'ani yalikuwa yanampa ukakasi, kama anaona yanasemwa sivyo vile. Kule kuambiwa wamewafanya wanawachuoni wao ni miungu badala ya Allah, akasema hatujafanya hivyo ya Rasulallah. Hiyo tena pameongezwa chumvi, kama Allah akasema uongo vile, hatujawafanya wao miungu. Kasema Adi bin Hatim, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, ma kunna naabuduhum, hatukuwa tukiwaabudia sisi viongozi wetu wa dini. Ndiyo dini zetu zina makosa, lakini hatujafikia hatua ya kuwaabudu viongozi wetu wa dini. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ama kanu yahilluna lakum wa yuharrimuna, kwani kwenye hiyo dini yenu huko ulikotoka viongozi wenu wa dini si walikuwa wanakuhalalishieni mambo hayamo kwenye kitabu? Akasema ajali ya Rasulallah, hilo lilikuwepo. Wayuharimuna, na wanakuharamishieni mambo ambayo kwenye kitabu yamo, na nyinyi mnakubali. Akasema ndiyo, na hilo lilikuwepo. Fatakhudhuna biqaulihim, nyinyi mlikuwa mnachukua kauli za viongozi wa dini kwenye nyumba za ibada badala ya kilichoandikwa kitabuni, si ndo ndivyo? Akasema ehe. Faqala, Mtume akasema huwa dhaka. Faqala, akasema yule Adi bin Hatim, naam, ndiyo ni kweli ya Rasulallah, tulikuwa tunafanyiwa hivyo. Faqala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema huwa dhaka, huko ndo kuwaabudu kwenyewe. Maana alilokukatazeni nyinyi msifanye wakati liko kitabuni, hilo lilikuwa ni amri ya Allah. Mtaachaje amri ya Allah kwa ilofutwa na amri ya binadamu mwenzenu, kwamba mmemwabudu huyu badala ya huyu? Na hichi ambacho kakuhalalishieni hakimo kwenye kitabu, au itakuwa kimo kimekatazwa, yeye kaja kuhalalisha. Ana idhini gani na mamlaka gani ya kufanya maamuzi tofauti na Mola Muumba? Alafu nyinyi kaleta kitu tofauti mumsikilize yeye. Sisi kwenye Uislamu tumeambiwa la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hairuhusiwi kwa mumin kuonyesha taa, kumtii mtu kwenye agizo lake, agizo ambalo ukimtii upande wa pili umemwasi Allah Muumba. Hairuhusiwi kumtii kiumbe kwenye amri aliyokupa ukaitekeleza, wakati ukiitekeleza unakuwa umeasi kwa Allah. Amri yake yeye inapingana na ya Mola wake na Mola wako pia. Lazima uwe na ujuzi wa kujua hichi ndicho na hiki sicho. Kilichokuwa sicho mkatalie, mwachie mwenyewe. Hata kama ana uwezo wa kuchukua hatua, mwache achukue hatua. Wangapi wamechukuliwa hatua? Maana ukimtii, atakapokwenda yeye na wewe unakwenda naye. Asikuharibie mtu future yako. Fa in tawallau, yani ameambiwa Mtume waite wakubali shahada. Fa in tawallau, kama watakataa, faqulu shahadu bi anna muslimun, nyinyi waambieni, shuhudieni, sisi tunanyenyekea kwa Mola wetu, sisi tunajisalimisha, hatuwezi matatizo, hatuiwezi adhabu yake ya kudumu tunakoenda, tunatafuta salama yetu, tunajiweka kwenye safe side. Wao wakikataa basi wachieni tu, hamwezi kuwalazimisha, lakini nyinyi wasije wakakutoeni hapo, mtakuja kupata tabu, kama alivyoambiwa Nabii Musa, fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha. Kiama kinakuja, nimlipe kila mtu kwa alichofanya hapa duniani. Kwa hiyo asije akakuzuia mtu na matayarisho ya siku yako ya Kiyama, asiyeiamini hiyo siku, utakuja kupata mashaka baadaye.
Inna saata atiyatun akadu ukhfiha, kiama kipo kinakuja, lakini nimefanya siri yangu, hata mie mwenyewe nilikaribia nijifiche hiyo siku nsijue. Yaani mtu anaona ni upuuzi, jambo hili lishasemwa siku nyingi, iko kesho kesho, kiko karibu karibu, mbona hakifiki? Allah mwenyewe kaficha, ni siri yake, lakini asema kinakuja kiama, ni jambo la uhakika. Litujza kullu nafsin bima tasaa, kikija kiama ni mkusanyiko wenu mkuu. Siku ya mkusanyiko huo analipwa kila mtu kile alichokifanya kwenye umri wake wa duniani hapa. Fala yasuddannaka anha, wewe unayeamini asije akakuzuia mtu kufanya matayarisho na siku hiyo. Man la yu'minu biha, mtu ambaye yeye haamini hiyo siku kama ipo. Kwa hiyo hajitayarishi wala haogopi, anabeba mizigo yake itakayokwenda kumdhuru, wala hafanyi atakayomuokoa huko. Asije akakuzuia na wewe uliamini. Fatashqa, utakuja kupata tabu, utahesabiwa ni shaqii, muovu. Kwa hiyo matokeo yako yatakuwa mabaya. Kwa hiyo wao wakikataa kuja kwenye haki, isije ikawa sababu na nyinyi wakakutoeni kwenye haki. Wachieni na batili yao, na nyinyi waambieni sisi tumejisalimisha kwa Mola wetu, sisi tutabaki kwenye dini na hatuwezi kutoka. Lakini wapi, wanatutoa kweli kweli. Unabaki Muislamu jina tu, unaitwa Asumani, Abdul Manani, Abdul Karimu, lakini matendo yako kama Joni. Mpuuzi unakuwa we, unaharibu future yako. Na kifo hakina miadi, mara papo umetokea ajali humo, umekwenda ushalewa, sijui nywele umesokota rasta, umeunganisha, umefanya vipi, yote dini yako haitaki, we unayo, lakini umetosheka na jina tu. Msiba mkubwa. Unaambiwa wewe kama umeufahamu wajibu wako, unaijua nafasi yako, ienzi, itunze, waambie mimi ni Muislamu, au waambieni sisi ni Waislamu, na muwe Waislamu kweli. Lakini mtawaambiaje Waislamu wakati nyinyi na wao mila yenu moja? Badala ya wao kukubali mila ya kweli almillatul hanifia, nyinyi mmeiacha millatul hanifia, mnafata mila yao, na mkifata mila yao nyinyi mnakuwa ni wao. Fa in aradu ani tauhidi, kama mkiwalingania tauhidi ya kumpwekesha Allah wakiikataa, warafadhu, wakaitupilia mbali, warafadhu qabula tilka dawa, wakakataa kuikubali hiyo dawa mnayowalingania, aladila, ambayo ni ya uadilifu. Wao wakikataa uadilifu kuja kwenye dini ya haki, faqulu antum, nyinyi waambieni, ishhadu ya maashara ahli lkitabi, shuhudieni enyi watu wa kitabu, biannana muwahiduna muslimun, sisi tutamwabudu Allah peke yake, yani tunampwekesha katika maisha yetu ya ibada. Muslimun, tumejisalimisha kwake. Shari na yeye hatuiwezi, adhabu zake ni ngumu, sisi tumejisalimisha kwake. Wakikataa wao, nyinyi msije mkatoka kwenye Uislamu wenu. Fa in aradu ani tauhidi, wakaikataa tauhidi, warafadhu qabula tilka dawa, na wakakataa kuikubali hiyo dawa ya tauhidi aladila, ambayo ni ya uadilifu. Faqulu antum, nyinyi Waislamu waambieni, ishhadu ya maashara ahli lkitabi, shuhudieni enyi watu wa kitabu, biannana muwahiduna muslimun, sisi ni watu tunaompwekesha Allah, tunaishi maisha ya kumwabudu Allah peke yake. Muslimuna, kwake tumenyenyekea, tumejisalimisha, tumesarenda kwake. Wao wakikataa, nyinyi msije mkakataa. Mkikataa, mkiwafuata, hiari yenu, wafuateni tu. Waambieni inna muqirruna lillahi bilwahdaniya, sisi tunakiri upweke wa Allah kwamba ni Mola mmoja aliye pekee. Mukhlisuna lahu la ibada, ibada zetu tunazifanya kwa ajili yake peke yake, kwa ikhlasi. Kwa hiyo sisi ni watu tunaoishi maisha ya kumwabudu muumba wetu mpaka mauti yatufike, tuko hapo.
Yakikufika mauti huko nje ya mila ya Uislamu, yani wewe ndo umepotea. Hiari yako kufa kifo cha Kiyahudi au cha Kinasara au cha kipagani. Kama hukufa katika mila ya Uislamu, yani wewe umeingia kwenye chaka lolote katika hayo machaka mengine.